The game that it has been a very difficult game because on this kind of pitch, you never know what can happen. About this team to try only to defend, to defend, to defend, and they were just waiting not to concede. As soon as we conceded the goal, it was a little bit easier. But in second half, I think that we were too much behind. Even if we had some opportunity, but we were not able to score the second one. So when it's like that, 1-0, everything can happen, even if it's only one shot that Aishi was in trouble. But it's a sixth victory in a row, so it's a good thing.
What the percentage you can give your team out of 100?
No, I will not judge my team. If I judge my team, I will let them know in sign, not in front of you. But everyone was thinking that it will be a easy game. I said that it will not be an easy game, and we saw it. We saw it because it was a team who fight, who kick a long ball, who try not to concede. So it's not easy to play. And unfortunately, we play on this pitch, and we cannot play an attractive football.
Your next, I mean your next match, I mean
Yeah, we play Wednesday in Shinyanga. So I changed my team today. I will change my team again on Wednesday, and we will try to come back with 3 other points.
Kile ulichokiona katika mchezo huu wa leo, kwa kuzingatia kwamba ni mechi zako za mwanzo kabisa kwa Singida.
No, ilikuwa mechi ngumu sana, ilikuwa mechi ya kiufundi ya hali ya juu. Ukiangalia mwalimu alikuwa anapanga, tunapangua, tukipanga anapangua. Ilikuwa machi kabisa, mechi nzuri sana ya kutizama, kila mtu yoyote alilipa hela yake, watu waliona mpira mzuri. Let's say leo tulikuja kufanya tofauti ni moja, uzoefu na kutokuwa na uzoefu. Nategemea kama uzoefu wa Simba ndio uliwapatia ushindi leo, lakini hongera kwa wachezaji wangu, tulicheza mpira mzuri, tulifanya performance nzuri, lakini ndio hivyo tena. Nategemea kama tukiendelea hivi, kuna timu nyingi tutapambana nazo kwenye ligi tutashinda.
Mwenzako amelalamikia uwanja pitch. Wewe
Siwezi nikasema hicho kitu kwa kuwa hatukuchezea juu ya nyumba, sisi sote tulichezea kwenye same pitch. Walimu sometimes tusiwe na excuse mengi. Pitch tulichezea wachezaji 22 na sisi wote pitch ilikuwa ngumu kwetu. So nategemea kama game plan yetu ilifanya kazi, hawakuweza kupenetrate, hawakuweza kucheza mipira yao mifupi au mirefu, haikuwa uwanja. Anategemea kama strategy yetu ilitumika leo.
Tumefungwa.
Lakini bado mnaendelea kushika mkia, hamuoni kama inawagharimu hasa Singida United tofauti na msimu uliopita?
Amna, tunaendelea kupambana, mechi bado ziko nyingi na tunaendelea kupambana. Timu ilikuwa bado mpya, ndio tunaingiza kwenye mfumo na timu itakaa vizuri, itafanya vizuri.
Unadhani mpinzani wako alikuzidi wapi haswa?
Mpinzani wangu kanizidi kwenye experience, ndio kilichotuzidi.
Na vipi swala la uwanja ni miongoni ni kitu ambacho Simba wamelalamikia kwa upande wenu ni nini?
Na si uwanja kwa sababu si wenyewe ndio tumeanza kuutumia leo, kwa hiyo na maana kwetu tulikuwa kama wote wageni.
Naitwa Daudi Hoseni, mshabiki wa Simba tawi la Chalinze pale Chalinze Pwani, kwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho, kwa Mheshimiwa Ridhiwani.
Timu yenu inaendelea kuwapa faraja, nini unachotaka kusema?
Kwanza tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, tumepata pointi 3, hilo ndio jambo la kushukuru Mungu. Na tunaondoka tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe hapa salama, tufike majumbani kwetu salama, kwa sababu safari yetu ilikuwa na mtihani mkubwa sana mpaka kufika hapa, ikiwemo washabiki wote wa Simba tutokea mikoani.
Wenzenu huko wamepigwa tano.
Mimi kiukweli kabisa, yani kiukweli kabisa wale hawa jamaa zetu, yani kiukweli kabisa mimi niliwaambia siku nyingi sana, kama wangekuwa wanataka mafuadi kama kina Bolingo si kina Molinga, si wangekuja kunisajili hata mimi. Au pale Chalinze kuna Chalinze pale Mdaula kuna mzee mmoja anaitwa mzee Ali Waziri, wangemsajili yule, kuliko ni kuchukua mizigo kama ile, alafu nataka timu iende mbali. Hivi iende mbali au kuna ujanja ujanja? Jamani, nyie wenzetu tunaulizana kweli kuna ujanja ujanja au mnataka sports ikue?
Unawaambia nini sasa?
Yaani kifupi tu wajipange kivingine. Yaani kule tayari biashara yao imeisha, wajipange kivingine, na kiukweli wasahau huku kwenye ligi kuu hakuna cha kwao.
Msemaji wenu alisema Zaire yuko mbioni kuwambwa, wewe unasemaje?
Sio kuambwa. Sisi sasa hivi tunasema kauli ya sasa tunasema kukandwa. Yaani huyo sio ajiita mwenyewe si dalali si papa nani si, yani ana majina kibao mtu mmoja. Yaani huyo sio watu wanasema kuambwa, yani tayari kukandwa. Sasa hivi vijana wetu wanasema tunakanda. Yaani kama vile hela bora ajiuzuru mwenyewe akimbie, kwa sababu najua kitachotokea nini. Asante sana.
Majina yako?
Naitwa Justin Joel Mwakitalima, Kiongozi wa tawi bora la wekundu wa Terminal kutoka Ubungo. Ilipo Simba na sisi tupo. Mimi namshukuru Mungu kwa matokeo haya, kwani tuko kwenye target ya tushinde kwanza mechi 15. Tuweke kwanza pointi 45 kibindoni, then tuendelee na mambo mengine. Nimefurahi sana pia ni mshabiki kindakindaki wa timu moja inaitwa Piramidi ya kutoka Misri. Mimi ni mshabiki mmoja kindakindaki sana kwa Waarabu. Simba ameshiriki mashindano yao, lakini hatujawahi kufungwa goli 3 nyumbani. Ni aibu. Wanatutia aibu Tanzania. Hatujawahi. Kwa hiyo mimi nawaombea Mungu tu kwamba wakifika kule tena wakatuletee tena kifurushi cha 5G.
Kwa hiyo wewe kama mshabiki unafurahi Yanga kufungwa,
Basi. Tena nimefurahi Yanga kufungwa mara 850.
lakini huoni kwamba unakosa uzalendo?
Wana maneno. Mimi sio mzalendo wa Yanga, mimi ni mzalendo wa timu ya taifa. Sio mzalendo wa Yanga. Asanteni.